Ni wajitahidi wenyewe wahakikishe kwamba walivyoniahidi hapa kwamba ikifika tarehe 31 Disemba watakamilisha, basi wafanye hivyo. Lakini kwa ujumla mimi sijaridhika na spidi ya kazi iliyokuwepo hapa, inavunja moyo kidogo. Ubora wa kazi, majengo ya serikali, mkuu wa majengo ya serikali kanithibitishia hauna matatizo. Sasa hivi si rahisi kuona mpaka kazi itapofika katika hatua karibu ya kumaliza.
Katika ziara ya kukagua jengo hilo la mahakama, Waziri Harun amesema serikali ya awamu ya 8 haitavumilia kuona wakandarasi wanashindwa kutekeleza miradi kwa wakati kutokana na kuchangia shughuli za serikali kutofanyika ipasavyo.
Kwa leo yaona hapa sijaridhika kabisa na spidi ya ujenzi wa jengo lenyewe, na sitarajii kwamba jengo hili katika kipindi cha miezi mitatu litamalizika, kwa sababu huko juu kuna kazi kubwa kweli kweli ya kufanya na itatokea miujiza. Na nimesema kule juu, wakimaliza kwa miezi mitatu nitapa cheti maalum cha kuwapongeza na watapewa kazi mahali popote duniani kama kweli hawa wanaweza kufanya kazi hiyo. Ni jambo la kuvunja moyo kidogo, kwa sababu wasitoe visingizio kwamba mchanga kinini, COVID-19 na mambo mengine. Sawa, imetokea mitihani, lakini katika mkataba walipotia saini hatukuambia kama serikali sisi tutawapa mchanga. Ni wao wenyewe jukumu lao kutafuta mchanga watapata wapi. Kwa hivyo waendelee, na serikali itasaidia pale ambapo tunaweza kusaidia, tutasaidia kuziondoa changamoto hizo.
Awali akitoa maelezo kwa waziri huyo, mtendaji mkuu wa Mahakama Kuu Kai Bashir Mbaruk amezitaja changamoto zinazosababisha kuchelewa kwa ujenzi huo.
Changamoto nyingine ambayo ilikuwa imetuzorotesha kidogo ni ya huo mchanga. Upatikanaji wake mwanzo ulikuwa hauendani na kasi ya ile ujenzi. Tukapata kibali cha tani 100. Sasa tani 100 manake ni gari 10. Zikimalizika hizo uombe tena. Tunajitahidi kama zijamalizika ziombe, lakini sasa ile kuja kupata tena nayo vile vinachukua muda. Kwa hivyo unakuta siku moja siku mbili hakuna mchanga. Na siku moja siku mbili kwenye mradi kama ule ni siku nyingi. Athari yake ni kubwa.
Naye naibu katibu mkuu Wizara ya Katiba na Sheria Daima Mohamed Mkalimoto amesema tayari serikali imetenga fedha kwa ajili ya ujenzi wa skuli ya sheria ili kurahisisha vijana kupata elimu ya sheria hapa nchini.
Serikali imetenga pesa shilingi bilioni 1.5 kwa ajili ya ujenzi wa law school, na taratibu za kufuatilia kiwanja tulizifanya kwa sababu tuliambiwa kwamba kiwanja chake ni sehemu ile ambapo panajengwa Mahakama Kuu. Tulikwenda tukapima sehemu ambayo inapaswa kujengwa law school. Kwa hiyo tayari ramani tunayo. Lakini upande wa pili wa shilingi ni kwamba tumefuatilia kwenye wakala wa majenzi, tumezungumza nao kwa sababu kama ulivyoeleza mwanzo, na hili pia ilikuwa ni katika mambo ambayo mheshimiwa alitaka lianze wakati hajamaliza muda wake.
Hii ni ziara ya kwanza baada ya waziri wa nchi ya afisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi na Utawala Bora Harun Ali Suleiman kukagua jengo jipya la Mahakama Kuu ya Zanzibar huko Tunguu ambalo litakapokamilika litagharimu shilingi bilioni 16. Salha Suleiman, ZCTV, habari.